Dhaifu kwenye mwili wako. Simama mahali ulipo wewe uliye dhaifu. Wakapiga mafundo. Ninaiamuru miguu yako itoke ilipoketishwa na ilipofungiwa. Ninaiamuru miguu yako itoke, miguu yako itoke. Naongelesha nyayo zako za miguu, naongelesha nyayo zako za miguu, naongelesha nyayo zako za miguu, naongelesha nyayo zako za miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Shikie nyayo yake. Nini shida unaumwa? Nini unaumwa? Mwili hauna nguvu, unasikia kizunguzungu, eh? Unaona giza ukitembea. Ni kweli kabisa, ni kwa sababu ni mauti waliokutupia. Jana ukuwepo kwenye maombi, nilipoita watu mbele ukuja. Kwa nini? Wakati ulikuwa na hali mbaya uliogopa. Na kuapisha kwa jina la Yesu, uliyafunga macho yake ili akiwa anavuka barabara usababishe ajali. Na kuapisha kwa moto umtoke mahali alipo. Toka haraka. Naongelesha mauti, ufahamu wake na macho yake yatiwe nuru. Haraka haraka, kwa jina la Yesu. Mauti kimbia. Nafungua macho yake, giza liondoke usoni mwake kwa jina la Yesu. Kimbia! Nimeiamuru mauti kimbie, mauti kimbia, mauti kimbia, mauti kimbia, mauti kimbia, mauti kimbia, mauti kimbia. Hautamuua kwa ajali, atakufa kwa ajali. Hautamuua kwa ajali, atakufa kwa ajali. Kila fundo ambalo umepiga, fundo ambalo umepiga, fundo ambalo limepigwa, fundo, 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 fundo la kichawi, fundo la watu walogao kwa kupiga mafundo, liondoke fundo kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka fundo, toka kwa jina la Yesu. Mungu aliye nasemesha fundo, mafundo ya kichawi, mafundo ya kichawi, toka kwa jina la Yesu. Toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka kwa jina la Yesu. Kila fundo la mauti, fundo la mauti.
Yes.
Mzee, shida ni nini? Shida ni nini? Saidie tumbo lake. Una matatizo mengi. Tatizo gani?
Nashindwa kusimama. Na kama hivi
Unashindwa kusimama alafu waligundua na ugonjwa gani? Ulitokea huko kwenye hali hii. Ni ndugu yako? Jirani yenu? Shida ni akapotea. Sasa familia yake iko wapi?
Ufahamu wako ulipofungwa, naongelesha ufahamu wako, nasemesha ufahamu wako, naongelesha ufahamu wako kwa jina la Yesu. Naongelesha ufahamu wako, uachiwe mahali ulipo kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, ufahamu wako uachiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufahamu wako uachiwe katika jina la Yesu. Nasemesha ufahamu wako uachiwe katika jina la Yesu. Ufahamu wako uachiwe, weke mkono hapa, uachiwe na funga ufahamu wako kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai. Miguu
Yaani nikikaa muda mrefu nakuja kushindwa kusimama, nakuwa miguu inajaa.
si hapa, walishaokota miguu yako, walishaokota miguu yako, walishaokota miguu yako, walishaokota miguu yako, walishaokota nyayo zako. Naamuru nyayo zilipofungwa, wewe uliokota nyayo zake na ukazipeleka kwenye madhabahu za giza na ukazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia kwa jina la Yesu, achia nyayo zake. Ninaagiza moto kwenye nyayo kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Iachie miguu yake, iachie miguu yake, kila maumivu yaliyo katika mwili wake yatoke, mafundo ya kichawi katika jina la Yesu. Achia kwenye nyonga, achia miguu yake, kila maumivu yaliyo katika mwili wake yaachie kwa jina la Yesu. Nimetangaza uzima juu yako, tangaza uponyaji katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Pokea uzima na uwe mzima.
Mwili hauna nguvu, alafu mafua bado yamenibana, nashindwa kupumua.
Miguu walifunga hatua yako kwenye miguu zako, kwenye miguu walifunga hatua hizi nyayo zako hizo hapo, nyayo kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza nyayo zilizosimama mahali hapa madhabahuni pa Bwana, ninazikomboa katika ulimwengu wa roho. Uliziokota njia panda nyayo zake, ukatembea nazo nyayo zake, umeziokota njia panda. Ninaona nyayo njia panda zimeokotwa, njia panda wamezibeba kwa jina la Yesu Kristo. Nyayo za miguu yake, nyayo za miguu yake kwa jina la Yesu. Achia nyayo zake, achia nyayo zake. Ninagusa nyayo katika ulimwengu wa roho, nazifungua nyayo, nafungua nyayo, nafungua nyayo, nafungua nyayo, nafungua nyayo, nafungua nyayo. Funguka, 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 funguka. Kila fundo walilofunga wakapisha nyayo zako katika ulimwengu wa roho, iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu, iachie miguu yake. Magonjwa yaliyopandwa kupitia miguu yako, presha, moyo kwenda mbio, ugonjwa wa kuishiwa nguvu ndani ya mwili wako, katika jina la Yesu ninapisha miguu yake, napisha miguu yake, napisha miguu yake, napisha miguu yake, napisha miguu yake. Ndio, ndio, moto ukawake kwenye miguu yake, moto ukawake kwenye miguu yake, moto ukawake kwa jina la Yesu. Yachie miguu yake na kuapisha wewe uliye ndani yake, na kuapisha uliyekamata nafsi yake, uliyekamata nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nisaidie miguu hapo, saidie miguu yake, nyayo zake, na hesabu mara saba nyayo zake zinapoachiwa na afya yake inaachiwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 7. Nguvu ya Mungu inashuka kurejesha nafsi iliyochukuliwa kupitia nyayo zake katika jina la Yesu Mungu li hai, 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 katika jina la Yesu Mungu li hai. Funguka! Ile hali ya uchungu iliyo ndani yako, kila uvamizi, kila uvamizi, ondoka juu yake, wala hatakufa. Hakuna mauti juu yake, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti kimya, katika jina la Yesu Mungu li hai, katika jina la Yesu Mungu li hai, katika jina la Yesu Mungu li hai,